Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Bodi ya Filamu Tanzania kwa kushirikiana na wadau imewezesha uzalishaji wa filamu zinazohifadhi na kuelezea historia ya nchi yetu. Mfano, makala ya Uzalendo iliyoandaliwa na Bodi ya Filamu mwaka 2021 kupitia mwandaaji wa filamu Bwana Adam Juma inaelezea historia ya viongozi wetu na ushujaa wao katika kuipambania nchi. Pia mwaka 2022 bodi kupitia studio za Wanene iliandaa makala inayotangaza mandhari ya kupiga picha za filamu na kuelezea maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini. Kwa sasa Bodi ya Filamu inaendelea na maandalizi ya filamu inayohusu maisha ya Chifu Mkwawa iitwayo Mkwavinyika. Pia kwa kushirikiana na wadau wa filamu, bodi inaratibu mpango mahususi wa uandaaji wa filamu zinazohusu maisha ya viongozi wetu, ambapo itaanza na filamu ya Bibi Titi Mohamed ikifuatiwa na ya Chief Kingalu, Mtemi Mirambo pamoja na Mwalimu Nyerere.
Mheshimiwa Kassim Hassan Haji kwa niaba ya muuliza swali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa watu wengi ambao wameiona historia hizi ya Tanzania na Zanzibar wameandika vitabu katika historia hii. Je, ni lini vitabu vile vitatafsiriwa? Serikali itachukua maamuzi ya kutengeneza filamu ya vitabu vile ambavyo kizazi kinachokuja kiweze kujivunia na kuona uhalisia wa historia ya Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kassim Hassan Haji, mbunge wa Mwanakwerekwe, kama ifuatavyo. Kwa sasa lengo la serikali sio tu kuhifadhi historia ya nchi na mashujaa wetu kwenye filamu, lakini ni kuhifadhi katika kiwango na hadhi inayotazamika kwenye majukwaa ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hivyo serikali kwa sasa inafanya juhudi kubwa kuhakikisha uwekezaji mkubwa unaongezwa kwenye kiwanda cha filamu nchini kuhakikisha hilo linatokea. Na kwa kuthibitisha hilo, ni juma lililopita tu Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mama yangu Balozi Pindi Hazara Chana alihudhuria utiaji saini mkataba wa makubaliano kati ya Bodi ya Filamu Tanzania na Taasisi ya Mashirikiano ya Kimataifa ya Korea Kusini BFIC, makubaliano ambayo pamoja na mambo mengine yanakwenda kuona uwekezaji mkubwa ukiongezeka kwenye kiwanda cha filamu nchini, ambapo filamu ambazo unazizungumzia Mheshimiwa zitakwenda kufanywa kwenye kiwango na hadhi inayotazamika kwenye majukwaa ya kitaifa na ya kimataifa. Nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Kwa kuwa wizara hii inaangalia sana suala la maslahi ya wasanii na michezo kwa ujumla, ni lini serikali itapitia upya makato inayokata katika mambo ya michezo? Kwa mfano juzi Simba wamepata milioni 180 katika 450. Lini itapitia makato haya ambayo ni kandamizi?
Swali lako halijasikika vizuri Mheshimiwa, unaweza kulirejea kwa ufupi? Na Mheshimiwa Naibu Waziri unayo hiari ya kulijibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini serikali itapitia upya makato inayokata? Kwa mfano juzi Simba imepata milioni 450 kwenye mchezo, lakini inaambulia 180, makato mengi ambayo hayaeleweki. Lini serikali itapitia upya makato ili kuziokoa timu zetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na swali la Mheshimiwa mbunge Isaac kuwa liko pembeni kabisa swali la msingi, lakini kimsingi tunaangalia utaratibu ambao utawezesha vilabu vyetu viweze kuendelea kufaidika zaidi, lakini kuna gharama kubwa za uendeshaji wa michezo inayotajwa na taasisi zetu zinaingia gharama kubwa ambayo inatoka mifukoni kwao kuweza kuifanya michezo hii ifanikiwe. Kwa hivyo pamoja na lengo letu la kuhakikisha timu zetu zinafaidika, lakini kuna gharama kubwa ambazo taasisi zetu zitashindwa kujiendesha kama tutazizuia moja kwa moja kukata makato yao. Asante.
Mheshimiwa Francis, unaweza kuleta swali hilo kama la msingi ili serikali ichakate na kuona kama je vilabu hivi vinanufaika kwa kiwango gani, kwa sababu pia ni jukumu la serikali kuwezesha taasisi zetu za serikali. Mheshimiwa Samidin.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itawapa vitambulisho machifu wetu ili kuweza kuwatambua kwamba ni machifu wa nchi hii?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha tuna wekeza nguvu nyingi kuhakikisha utamaduni wetu haupotei. Na miongoni mwa mambo ambayo yanafanyika ni kutambua uwepo wa machifu wetu, na hilo limefanywa hata na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukaa kikao na machifu mbalimbali na sio mara moja, na kuwatambua kwenye masuala mbalimbali ya sherehe za kitaifa. Kwa hiyo machifu bado wanatambulika na serikali, lakini juhudi mbalimbali bado zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kutambulika kwao kunafahamika kitaifa na kimataifa. Asante.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika dhana ile ile ya kuendelea kutangaza utalii wa taifa letu, je, serikali haioni ni wakati sahihi wa kutengeneza filamu maalum ya kueleza historia ya ukoo wa Simba wa Babu Junior na namna ambavyo ilisisimua taifa na dunia kuhusu kifo cha Babu Junior?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Ni wazo zuri ambalo amelitoa, na sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii tunaomba tulichukue na tutalifanyia kazi. Asante.